Assalamu alaikum. Leo ninafanya mandi kwa kupitia njia nyingine, njia hii ambayo hapa nimeweka mafuta nikaweka na bata, alafu kisha nitaweka vitunguu kama hivi, nitavikaanga mpaka vilainike kiasi. Baada ya vitunguu kuwa kama hivyo, nitaweka hapa. Hapa nina mchanganyiko, hii ni curry powder, halafu nina cumun na mdalasini na ndimu kavu, halafu nina hiyo warkagara. Warkagara ni bay leaves. Halafu nina thum ambayo nimetwangia na tangawizi, halafu nimetwangia na coriander, yani giligilani ya mbegu ile hivi. Halafu nikaweka na pilipili nyeusi. Kwa hiyo nimetwangia kwa pamoja na chumvi. Kwa hiyo nitaweka hapa kama hivi. Nitakoroga kama hivi, alafu hapa nina kuku zangu kama hivi, nitachukua nitaweka hivi, nitaweka kama hivi. Nitaziweka kama hivi. Kwa hiyo leo napika mandi kwa njia hii, na pia ni njia rahisi, ni njia rahisi. Kwa hiyo ukiweza kutumia njia ile, na hii hapa ni nzuri kwa wale ambao hawana lile sufuria kama lile niliyopikia mandi ya aina ile. Kwa hiyo hii mtu yoyote anaweza kupika bila hata lile sufuria la kuwekea vile. Kwa hiyo hapa nitaiacha kidogo hivyo. Baada ya kuku kupata rangi kama hivi, basi nitaweka maji ya moto. Nitamimina maji kama hivi. Kama hivi, nitaongeza kama hivi mpaka ifunike kuku. Kwa hiyo hapa nitaiacha ichemke mpaka kuku iive kama hivi. Nitaiacha ichemke. Vipenzi, mpaka hapa kuku yangu imeshaiva. Kwa hiyo nitatoa kama hivi, nitaweka kama hivyo. Taweka kama hivi, nitazitoa kama hivi zote. Bismillah. Kama hivi. Kama hivi, alafu na mchanganyiko wangu kama huu.
Hapa nimeweka mafuta kiasi, nikaweka na chumvi, nikaweka na binzari zilizochanganywa, kaweka kama hivi, nikaweka rangi kidogo, alafu nikaweka na manjano. Basi nikaweka na ndimu kiasi. Basi hapa hii nitaipaka, nitapaka hapa, alafu kisha nitaangalia ni kitu gani ambacho nitatumia. Nikitaka kuweka, naweza kutumia kuweka oven ama nikaange katika mafuta, kwa hiyo na uchaguzi. Lakini mimi kwa leo nitaipakaza vizuri hapa, alafu nitaikaanga kwenye mafuta. Alafu na hapa nitaweka mchele hapa. Nitaweka mchele. Kwa hiyo hapa nimeweka mchele kama hivi. Kwa hiyo nitauacha uchemke hivi. Hapa mpaka hapa wali wangu umeshakaukia maji kama hivi, kama hivi. Kama hivi. Kwa hiyo hapa nitafunikia nikiwa nasubiria kuku zangu ziwe nyekundu vizuri, zikauke vizuri. Nitawekea sehemu ambayo utakuwa unakaukia maji kama hivyo. Alafu kisha kuku zikiwa tayari, basi nitazirudishia humu ili endelee na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa wali wangu umekaukia vizuri kama hivi. Kwa nitaugeuza kidogo kidogo ili usikatike kama hivi. Halafu hapa nina rangi ambayo nimeiweka na manjano kiasi. Nimechanganya manjano na rangi na food color. Halafu nikaweka na maji kiasi. Na pia mbadala hii unaweza kutumia kama una zafaran. Ukatumia zafaran, lakini mimi leo sina, kwa hiyo nimetumia hii kama hivyo. Halafu kuku zangu hapa ndio kama hivi zimekuwa nyekundu vizuri. Kwa hiyo nitarudishia jikoni kama hivi. Nitaweka jikoni kama hivi. Toba. Nitaweka jikoni kama hivi. Halafu hapa na makaa yangu nitaliweka katikati kama hivi hivyo. Halafu kisha nitaweka mafuta kiasi kidogo tu, kidunchu kama hivyo. Halafu kisha nitafunika hivi, nitafunika kama hivyo.
Hapa nina zabibu zangu, halafu nina hizi, halafu nina vitunguu ambavyo nimevikaanga hivi. Nikimaliza kila kitu, nikitoa wali wangu ukishakaukia vizuri, kwa hiyo nitawekea hivi juu. Kwa hiyo mpaka hapa wali wangu uko tayari. Kuku zangu ndo kama hizi nimetoa, kisha nitapakua. Pakua kama hivi. Bismillah. Kama hivi. Ikiwa naendelea kupakua kama hivi, wali wangu umechambuka vizuri hivyo, unanukia pia vizuri. Njia hii ni njia nyepesi ya kupika mandi, halafu pia ni nzuri kwa wale ambao hawana ile sufuria kama hivyo la kupikia mandi. Kwa hiyo hapa nitarudisha kuku wangu jikoni hivi, nitarudisha kuku wangu kwenye hot pot eti jikoni tena. Jamani, kuku zenyewe ishatoka miguu zote hivyo. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Kisha hapa nitachukua zabibu hivyo, nitaweka kama hivi, nitaweka hivyo tuba, nitaweka kote hivi kidogo kidogo, nitaweka na vitunguu pia kwa juu kama hivi. Mpaka hapa mandi yangu iko tayari. Jaribuni kutengenezea familia zenu. Njia hii ni rahisi sana. Useme mimi sina sufuria, sijui la kufanyaje, sina nini hivyo. Kwa hiyo ndo kama hivyo, tuongezea kama hivi. Kuku zangu zimekuwa nyekundu vizuri kama hivyo. Kwa mpaka hapo nimemaliza. Mpaka hapa nimemaliza.